Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, watukufu Islam, mnaoendelea kuzifuatilia darsa zetu hizi za sira, kitabu Khulasatu Nuril Yaqin, na leo insha Allah panapo majaliwa tutakuwa pamoja katika sira nambari 41 ambayo inazungumzia makubaliano ya Makuraish juu ya kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ittifaqu Quraish, makubaliano ya Makuraish ala qatli Rasuli sallallahu alaihi wasallam, juu ya kumuua Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Lamma ra'at Quraish, wakati walipoona Makuraish, anna rasula, hakika Mtume au ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sara lahu ashabun, ameshakuwa na masahaba wa ansarun na ansar, watu wa Madina, naam, yudafiuna anhu, wakimlinda yeye, wayanshuruna da'watahu, na wakieneza dawa yake, yani wakieneza mlinganio wake. Sammamu ala qatlihi, waliamua kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sammamu ala qatlihi, waliamua kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wattafaqu, na wakakubaliana, ala an ya'khudhu, juu ya kwamba wachukue, min kulli qabilatin, katika kila kabila, shaban, kijana. Wakaamua, wakubaliana, wattafaqu, wakakubaliana, ala an ya'khudhu, ya kwamba wamchukue, min kulli qabilatin, kutoka kila kabila, shaban, kijana. Wajtamiu, na wakusanyike, amama darihi, mbele ya nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndio maamuzi ya kwamba wachukue kila kijana kutoka kila kabila, kisha wakusanyike mbele ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha kharaja, atakapotoka Mtume, darabuhu, wampige, darbatan rajulin wahid, pigo la mtu mmoja. Darbata rajulin wahid, pigo la mtu mmoja. Naam, liyatafarraqa damuhu, ili ipate kuenea ile damu ya Mtume, fil qabail, katika makabila. Hapa ni lugha imetumika kwamba liyatafarraqa damuhu, ipate kuenea ile damu ya Mtume fil qabail, katika makabila, yani kila kabila liwe limeingia limeshiriki katika kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa taswira hiyo. Fala yaqdiru, hawataweza aqaribuhu, jamaa zake Mtume, ala muharabati, kupigana al-arabi kullihim, na Waarabu wote. Fala yaqdiru aqaribuhu, basi hawatoweza au ili wasiweze jamaa zake Mtume, watu wake wa karibu Mtume, ala muharabati al-arabi, kupigana na Waarabu kullihim wote. Maana ikiwa kila kabila limeshiriki mtu wao, kashiriki mtu wao kwenye kumuua Mtume sallam, itakuwa vigumu kulipiza kisasi kwa hawa jamaa zake Mtume sallam, kuwapambana au kupambana na makabila yote. Hiyo ndio hikima yao walivyokusudia. Walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu, a'lama an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, alimjulisha Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu, a'lama an-nabiy, alimjulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam rehma na amani ziwe juu yake, bimattafaqat alayhi Quraish, kwa yale waliokubaliana juu yake Makuraish. Bimattafaqat alayhi Quraish, kwa yale waliokubaliana juu yake Makuraish. Mwenyezi Mungu alimjulisha Mtume kupitia Jibril mkakati wote wa mauaji. Wa amarahu, akamwamrisha Mtume bil hijrati ila al-Madina, kuhama kuelekea Madina. Naam, hiyo ndio sira yetu ya leo. Hapa kuna maswali kama kawaida yetu, asilatun, maswali. Mata sammamat Quraish, wakati gani waliamua Makuraish ala qatl ar-rasul, juu ya kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala ayi shay'in ittafaquhu, juu ya jambo gani walikubaliana au walikubaliana juu ya jambo gani? Ala ayi shay'in ittafaquhu, juu ya jambo gani walikubaliana? Limadha ittafaqu ala dhalika, kwa ajili gani au kwa sababu gani walikubaliana juu ya hilo? Limadha ittafaqu ala dhalika, kwa sababu gani walikubaliana juu ya hilo? Hal akhbara Allahu ar-rasul bidhalik, je, Mwenyezi Mungu alimjulisha Mtume jambo hilo? Pia kuna alkhulasatu, ufupisho. Azamat Quraish, waliazimia Makuraish ala qatl ar-rasul, kumuua Mtume baada dhuyu'i al-islam wal hijra, baada ya kuenea Uislamu au baada ya tukio la Uislamu na hijra. Naam, baada dhuyu'i al-islam wal hijra, baada ya kuenea Uislamu wal hijra, na baada ya kuhama Mtume. Naam, fatamaru bihi, waka Kusudia. Fatamaru bihi, wakaazimia jambo hilo, wakashauriana juu ya jambo hilo. Faamarahu Allahu bilhijra, Mwenyezi Mungu akamwamrisha Mtume kuhama sallallahu alaihi wasallam. Inshallah hiyo ndiyo sira yetu nambari 41 kwa siku ya leo. Billahi tawfiq, hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.